Na koti kwa Mtume Paulo. Paulo anasema hivi, anasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hakuogopa kifo. Mbele aliona kuna hatari, mbele aliona kuna upanga, mbele aliona kuna mafedhuri wanaikataa injili ya Kristo. Mungu amemponya mara mara nyingi, walitaka umwangamize, lakini Mungu alishikilia uhai wake. Mungu alimlinda, Mungu alimtunza. Ilifika mahali wakati mwingine anasema, wanamwambia huyu mtu anaenda Yerusalemu, huko ataenda kupata mabaya, ataenda kuuawa. Lakini Paulo anasema kwamba msinivunje moyo, mimi niko tayari hata kufa. Huyu ni mtu anayemfahamu Mungu, anamtumikia Mungu aliye hai. Utakapoanza kumtumikia Mungu, ukaweka juhudi zako kwa Mungu, ukaanza kumtumikia Mungu kwa bidii, Mungu ataongeza siku za kuishi hapa duniani. Ayubu alipopatwa na mabaya, bado Mungu akaulinda uhai wake. Kwa hiyo uhai wa Ayubu ulikuwa mikononi mwa Mungu na uhai wetu upo mikononi mwa Yesu. Yesu anasema wote aliyenipa Baba waliomo mikononi mwangu, hakuna hata mmoja au mtu yoyote awezaye kuniondolea, hakuna awezaye kunipokonya, maana wapo katika himaya yangu, wapo katika uwezo wangu. Hakuna shetani hawezi kukuondoa kwenye mikono ya Mungu. Shetani hawezi kuutoa uhai wako. Shetani hawezi. Mungu anakuhakikishia usalama wa maisha yako pale unapomtumikia yeye.
Asante kwa kutazama MMGTV. Subscribe, bonyeza like kisha alama ya kengele.